Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Asante mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena katika mfululizo wa vipindi vyetu kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kama mtakumbuka vipindi vilivyopita, tulieleza miongoni mwa majukumu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni kusimamia, kukuza na kuratibu elimu ya wapiga kura. Elimu hii kwa kawaida inatakiwa itolewe katika mzunguko wote wa uchaguzi, kabla uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Ndugu mtazamaji, elimu ya wapiga kura inayotolewa inatoa maelezo ya msingi kabisa kwa mpiga kura na kuweza kushiriki kwa hiari yake katika mchakato wa uchaguzi, na unamwezesha kujua haki zake za msingi za kisiasa, lakini pia vile vile kuweza kujua utaratibu wa mtu ambaye anatakiwa kujiandikisha kwa mpiga kura, lakini pia vile vile kujua taratibu mbalimbali za uchaguzi, ikiwemo kujua utaratibu wa kampeni, lakini pia vile vile kuweza kujua aina gani ya uchaguzi ambao anakwenda kushiriki, vile vile kujua wagombea ambao wanashiriki katika mchakato wa uchaguzi, lakini pia vile vile sifa za wagombea. Kama hiyo haitoshi, pia vile vile elimu ya mpiga kura inayotolewa inamwezesha mpiga kura kutambua namna ya kutunza amani na utulivu siku ya kupiga kura. Kwa msingi huu, manake elimu ya mpiga kura ambayo inayotolewa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inapaswa imwezeshe mpiga kura kushiriki kwa hiari yake na kuzielewa haki zake za msingi ambazo tumezieleza. Ndugu mtazamaji, tukiachilia mbali elimu ya mpiga kura lakini pia vile vile kuna taarifa za mpiga kura. Taarifa za mpiga kura nayo ni maelezo ya msingi ambayo anapatiwa mpiga kura ili kujua baadhi ya taarifa muhimu, na taarifa hizi mara nyingi zinakuwa zinajibu maswala ya msingi ya mpiga kura. Kwa mfano kujua lini atashiriki katika mchakato wa kujiandikisha kupiga kura au lini siku ya uchaguzi, wapi atakwenda kujiandikisha kuwa mpiga kura. Lakini kama hiyo haitoshi, pia vile vile taarifa hizi zinajibu swala la muda gani ambapo atatakiwa kwenda kushiriki katika zoezi mahasusi kama kupiga kura, manake saa ngapi anatakiwa kwenda kushiriki, au kama kujiandikisha muda gani. Kwa hiyo taarifa hizi zote za msingi ambazo zinajibu maswali ya mpiga kura zinaitwa ni taarifa za mpiga kura, zikiwemo kujua nyaraka gani ambazo anazopaswa kwenda nazo siku ya kupiga kura, lakini pia vile vile kujua matokeo ya uchaguzi wapi atatoka, lakini pia vile vile kujua namna gani mshindi wa uchaguzi anatakiwa atangazwe, lakini pia vile vile kuyajua yale ambayo yanayopaswa na yasiyopaswa kuyafanya siku ya kupiga kura. Kwa hiyo kimsingi, ndugu mtazamaji, hizi zote ambazo tulizozieleza zinajibu masuala ya mpiga kura ya msingi. Ndiyo maana tukasema hizi ni taarifa za msingi ambazo anapaswa mpiga kura azijue tena kwa wakati husika. Kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, naomba leo hii tueleze kipimo kinachotumika kupima elimu ya wapiga kura kwamba imefikiwa au haikuwa toshelevu. Kipimo kikubwa kinachotumika kuangalia elimu ya wapiga kura ni idadi ya kura zilizoharibika. Kama idadi ya kura zilizoharibika zitakuwa nyingi, manake ni sahihi kwamba kusema elimu ya wapiga kura haikuwafikia wapiga kura au haikuwa toshelevu. Lakini kipimo chingine ambacho kinatumika kufanya kuchunguza elimu ya wapiga kura ama kupima elimu ya wapiga kura ni mwitikio wa wapiga kura. Inapotokezea kwamba mwitikio wa wapiga kura umekuwa mdogo kuliko wapiga kura mahsusi ambao walikuwa katika daftari, maanake ni sahihi kwamba elimu ya wapiga kura haikuwa toshelevu au elimu ya wapiga kura ilikuwa ni ndogo. Lakini endapo wapiga kura kwamba watajitokeza kama walivyotarajiwa ama kama walivyoandikishwa katika daftari au zaidi ya wastani walioandikishwa katika daftari, maanake ni sahihi kwamba elimu ya wapiga kura ilikuwa toshelevu ama imeakisi. Tafiti za karibuni tu zilizofanywa hivi karibuni, kwa mfano Chile, Walifanya kuna raia wa Chile alifanya utafiti juzi unaohusiana na mwitikio wa wapiga kura siku ya uchaguzi, na akabaini kwamba miongoni mwa sababu ambazo zilizopelekea kwamba wapiga kura wasijitokeze kwa wingi, mojawapo ilikuwa ni uhaba wa elimu ya wapiga kura. Kwa hiyo tuone umuhimu wa swala hili la kipekee. Elimu ya wapiga kura ni jambo moja muhimu na ndio uti wa mgongo wa uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe tu wadau wa uchaguzi waendelee kufuatilia vipindi vyetu vya elimu ya wapiga kura, lakini kwa upande wa vyuo na taasisi za elimu ya juu na skuli za sekondari wasikose kuomba kupatiwa elimu ya wapiga kura wanapotaka kuendesha chaguzi zao katika skuli ama vyuo, ili wapiga kura wetu wawe na elimu ya kutosha tangu hatua za awali. Asante.
Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.